Mambo vipi? Karibu Billionaire TV, naitwa Justin Everest. Usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya kengele hapo chini ili kuwa wa kwanza kupata huduma zetu, huduma ambazo ni za bure na za msingi kabisa ambazo unatakiwa kuwa nazo kila siku. Cha msingi tu uwe na bando lako la kutosha, afu unakuja YouTube na kusearch Billionaire TV. Mwaka huu na mwezi huu wa Januari umeanza na trends nyingi sana ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii, ambako tunaona watu wengi wanapeleleza na wanataka kujua ukweli juu ya mambo ambayo yanatokea, habari ambazo zinasugua vichwa vya watu nyingi sana. Lakini leo nimekuletea habari chache ambazo tunaweza tukapiga story mimi na wewe tukapata ukweli na tukafahamu zaidi. Mojawapo ya story hizi ni kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz, au unaweza kumuita Chibu Dangote. Story hii inaanza pale ambako mama yake mzazi, yani Mama Dangote, kukiri kwamba Diamond Platnumz haitwi tena Nasib Abduli kama ilivyokuwa inajulikana mwanzo, na badala yake Diamond atakuwa anaitwa Nasib Salum Idi Nyange. Na kaka yake Ricardo Momo amekiri na kusema kwamba Diamond Platnumz ni kaka yake kutoka kwa baba ambaye wanashare pamoja. Tumsikilize kwanza Ricardo Momo alafu tuendelee kupiga story. Usichoke, hii ni Billionaire TV.
Dada yangu ambaye dada yangu upo kwa upande wa Nasibu.
Upande wa Nasibu.
Upande wa Nasibu.
Yaani kivipi?
Nasibu yeye.
Kivipi?
Nasibu yeye na Esma ni mama mmoja.
Yes.
Shamba mzuri eh? Kwa mimi mdogo wangu Nasibu.
Esma na Diamond ni wameshare mama.
Wameshare mama Dangote.
Wewe na Diamond
Ni ndugu yangu ambaye
kivipi?
Ndugu vipi?
Kivipi?
Tumeshare baba.
Mmeshare baba.
Ambaye ndo Mzee Salum.
Kuna mambo ambayo yaliyofichikana ambayo wakubwa wenyewe hakuyazungumza. Hata kama nipo kwenye interview, mimi mtoto mdogo sipaswi, sababu nitavunja mwiko. Ushavaa mzuri, haipendezi. Mwaka
Kama ulivyoweza kusikia, Ricardo Momo anasema kwamba Diamond Platnumz ni mtoto wa Mzee Nyange, na kwa maana hiyo Ricardo Momo na Diamond Platnumz ni mtu na mdogo wake. Bwana, habari hii imemake headlines baada ya mama mwenyewe, mama mzazi, Mama Dangote kukiri kwamba Diamond Platnumz si mtoto wa Mzee Abduli kama ilivyokuwa inafahamika huko awali, na kwa maana hiyo Mzee Abduli yeye alikuwa ni baba mlezi na si baba mzazi au baba wa kibiolojia. Maoni yako yapoje kuhusiana na swala hili ambalo tuna trend Instagram na mitandao ya kijamii yote kuhusiana na Diamond Platnumz? Tuandikie hapo chini na sisi tutapitia maoni yako. Hii ni Billionaire TV. Habari nyingine ambayo imemake headlines ni kifo cha msanii wa Bongo Flava anayejulikana kama Cpwaa. Bwana Cpwaa aliaga dunia katika hospitali ya Muhimbili baada ya kuugua homa ya mapafu, na homa hiyo ilipelekea sasa Cpwaa akafariki dunia. Wasanii wengi wameumizwa na kifo hichi, wengi wamezungumzia akiwemo B Dozen na wasanii mbalimbali wakiwa wanamuaga Cpwaa. Cpwaa ni msanii ambaye alikuwa katika kundi moja na Suma Lee na alishawahi kuachia kibao kinachoenda kwa jina la Aisha pamoja na nafasi nyingine. Cpwaa ana ngoma nyingi sana, unaweza kumfuatilia na ukaweza kumjua kiundani zaidi. Cpwaa tupo naye tena duniani. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Habari nyingine ni habari ya kushtukiza au ya ghafla kutoka katika nchi ya Rwanda. Serikali ya nchini Rwanda imetangaza lockdown nyingine katika mji wa Kigali, mji mkuu wa nchi hiyo. Na serikali hiyo imesema kwamba Kigali ndo kitovu cha maambukizi ya COVID-19, na kwa sababu hiyo watu hawataruhusiwa kuingia katika mji wa Kigali wala kutoka katika mji wa Kigali. Serikali ya nchini Rwanda imesema kwamba watu ambao watakuwa wanatoka nje ya Rwanda watatengewa hoteli maalum ambazo zitatangazwa na kuwapokea watu wao ambao watakaa kwa muda mfupi. Rwanda kwa sasa shule zake zote zimefungwa kuanzia nasari hadi sekondari, na kwa maana hiyo watu wametulia majumbani ili kupisha zoezi la COVID-19, kuangamiza COVID-19 katika nchi ya Rwanda. Hivyo basi kesi za COVID-19 nchini Rwanda zimeongezeka na kufika 1124 na vifo visivyopungua 149. Tuwaombee ndugu zetu wa Rwanda wapone na janga hili la COVID-19, lakini sisi wa Tanzania tuendelee kujikinga na COVID-19 kwa sababu ni ugonjwa ambao unaathiri binadamu kama wale ambao wapo Rwanda. Karibu Billionaire TV, usisahau kusubscribe na kulike na kuacha komenti yako. Unazungumzaje swala hili la lockdown katika mji wa Kigali, Rwanda? Hii ni Billionaire TV, your number one TV. Asante.